Naitwa Norbert John Mbwilo, Katibu Mkuu KKKT Dayosisi ya Morogoro. Nilipenda kuweka wazi swala la Ebenezer Sekondari Marathon ambalo tulifanya maandalizi kwa ajili ya kukusanya fedha kiasi cha milioni 400 kwa lengo la kusaidia watoto wanaofaulu kwenda shule ya sekondari lakini hali yao ya kiuchumi ni ngumu. Tulilenga tuwapate watoto 50 ili tuwasomeshe kwa miaka yote minne kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Lakini marathon hii ilipangwa ifanyike tarehe 13 mwezi huu wa 9 mwaka 2025, yani kesho kutwa. Lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje kabisa ya uwezo wetu, kuna baadhi ya mambo yameingiliana ambayo yamepelekea kukwamisha mafanikio ya tukio hilo kwa kesho kutwa tarehe 13. Hivyo kwa management imeshauriana na pamoja na kushirikisha mamlaka zinazohusika na mbio za marathon manispaa ya Morogoro, lakini ofisi ya riadha mkoa pamoja na ofisi ya rasi mkoa wa Morogoro, tumeshirikishana na kushauriana kwamba kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu tusogeze mbele hizi mbio za marathon. Badala ya tarehe 13 kesho kutwa, basi tumekubaliana tuipeleke tarehe 15 mwezi wa Novemba, itakuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo na tunapenda wadau wetu wote ambao watapata usumbufu kwa namna moja au nyingine watuwie radhi kwa hilo. Si nia yetu kuwapa usumbufu watu, lakini tunahitaji tufanye kitu kwa mafanikio makubwa kwa ajili ya kuihudumia jamii. Kwa hiyo niombe sana wadau wetu wote wa Ebenezer Sekondari pamoja na watumishi wenzangu wote kutoka majimbo yote matano na vituo vyetu tulivyo navyo, watuvumilie katika hilo, lakini tuzidishe ushirikiano na tuhamasishe zaidi michango ile ya 35,000 kununua tiketi iendelee na watu waendelee kununua, na sisi maandalizi yataendelea kufanyika kwa mafanikio makubwa ili hatimaye tarehe 15 Novemba tuje na matokeo makubwa na mazuri ambayo yatatusaidia. Kwa kweli tutajisikia fahari sana kuona kanisa limeungana na vyombo vya serikali katika kuendeleza jamii tunayowahudumia. Sisi tunahudumia kiroho na kimwili pia, lakini serikali pia ndio inayosimamia matukio yote na uendeshaji wa nchi na kila tunalolifanya. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano, hatujakosa lolote. Kila tulipohitaji msaada kwa vyombo mbalimbali na mamlaka mbalimbali tumepata ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo niombe sana wadau wote na watumishi wenzangu, tushirikiane, tuongeze jitihada ya maandalizi yetu ili tarehe 15 Novemba iwe moto moto kweli.